Ndugu zangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa bodi zote mbalimbali zilizoko hapa, mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, makatibu wakuu na ndugu zangu watumishi wote mlioko hapa. Sina maneno mengi, lakini nimefurahi sana kupewa nafasi ya kuja kufungua jengo hili. Jengo zuri. Ninawapongeza sana walioshiriki katika kufanya ukarabati wa jengo hili wakiongozwa na Mzee Gachuma. Na katika taarifa ambazo zimetolewa hapa, jengo hili lilikuwa likarabatiwe kwa bilioni 2 point something. Limekarabatiwa kwa fedha nafikiri milioni 700 na kitu. Huu ni ushujaa, asanteni sana, asanteni sana. Lakini nimefurahi sana kuona TV zetu Channel 10, Channel 10 Plus, Magic na kadhalika. Vyombo hivi vilikuwa ni vyombo vya Chama cha Mapinduzi. Lakini palijitokeza hapa katikati, kwa mfano Channel 10 ikachukuliwa, ikawa mali ya watu wengine, tulinyang'anywa na kudhulumiwa. Na ndio maana mimi namshukuru sana Mheshimiwa Bashiru, nilipounda tume ya kuchunguza mali za Chama cha Mapinduzi, akaenda akaligundua hili na tukairudisha Channel 10 ikawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mnaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani ufisadi ulikuwa umeota mizizi. Hata vyombo vya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vinapotea bila hesabu. Kwa hiyo mimi niwapongeze bodi wote, niwapongeze wafanyakazi. Mmefanya katika kipindi kigumu, lakini mmevumilia. Na kwa kweli ninapofungua Channel 10, Channel 10 Plus, Magic FM na Classic, ninaona mambo mazuri sana. Mumeijenga historia ya Tanzania kama alivyoeleza Katibu Mkuu. Hapa ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa. Baba wa Taifa aliamua chuo kikuu cha kwanza Tanzania kianzishwe hapa. Kwa hiyo hapa pana historia ya pekee. Lakini inawezekana Watanzania wengi hawalijui hili. Na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza sana swala la kuzingatia historia ya nchi yetu. Mimi nimesoma hesabu na nimesoma sayansi. Ninajua ukisema x kujumlisha na x unapata 2x. X ni nini? Lakini ningeambiwa historia ilianza tarehe hii, inajengeka na uzalendo unajengeka ndani ya Watanzania. Kwa hiyo historia ndicho chombo, ndio somo pekee linalojenga uzalendo kwa nchi yoyote. Nchi inapokosa historia yake imepotea. Na hiki ndicho tumepungukiwa Watanzania. Tukafikiri ukichukua masomo tu ya sayansi, si yadharau masomo ya sayansi, lakini ni lazima tujue historia yetu, na historia yetu ndiyo inajenga uzalendo wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nimeshukuru sana Mheshimiwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu huko hapa. Sasa Watanzania watakuwa wanafaidi na kulielewa nini maana ya jengo hili. Kwa miaka 16 jengo hili lilikuwa limeshakuwa gofu na inawezekana baadaye lingeuzwa. Tukasema hapana. Sasa jengo hili linatumika kutengeneza ajira. Mawazo mazuri ya baba wa taifa yataendelea kubaki hapa. Historia ya Tanzania itaendelea kuandikwa katika jengo hili. Niwaombe ndugu zangu wafanyakazi, tuendelee kushikamana. Tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania. Tuendelee kuwa wamoja.
Tuendelee kujenga uzalendo wa nchi yetu. Ninajua changamoto zipo, lakini nataka kuwahakikishia ndugu wafanyakazi wa redio hizi mbili pamoja na TV, nitazibeba hizo changamoto, tujue namna gani tunaweza tukazitatua. Mwanzo ni mgumu, lakini nafikiri tunaenda vizuri. Lakini hata TV hizi ukiangalia sasa hivi mambo mazuri sana. Mmeboresha mambo mengi. Kumbe kuwa na jengo jipya nalo mambo yanakuwa mapya mengi. Hongereni sana. Kwa ndugu zangu wana CCM na wajumbe, endeleeni kushikamana katika kuiongoza nchi. Ninyi ndio usukani wa nchi hii. Ninyi ndio kioo cha nchi hii. Mumefanya makubwa, mumefanya mabadiliko makubwa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu mmeiandika historia ya kweli iliyokuwa imeanza kupotea. Mmefanya yaliyo mema, na mimi niendelee tu kuwapongeza na kuwashukuru, na kwa sababu tuna kikao kingine kule, mengine tutakwenda kuyazungumzia kule, lakini ninashukuru sana kwa heshima hii kubwa, na nashukuru sana Mheshimiwa Gachuma pamoja na bodi yako kwa jinsi mlivyosimama imara na kukarabati na kufanikisha haya mambo. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru wajumbe wa NEC na wajumbe wengine mbalimbali wa bodi kwa jinsi ambavyo mmesimamia na kuhakikisha kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi haipotei. Na kushukuru katibu mkuu. Unajua wewe sio mwanasiasa mzuri mzuri sana. Wakati ulipokuwa ukiyapata haya madudu yaliyokuwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, wengi walianza kusema huyu si mwana CCM mzuri. Wako wengine walikuita kafu, na mimi nikasema nataka kafu wa namna hii ndani ya CCM, ili kusudi ayapoe haya madhambi yaliyokuwa yamerundikana humu. Umetimiza wajibu wako. Leo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kusimamia mali za CCM. Na kwa viongozi wengine katika maeneo mbalimbali, tusimamie uadilifu kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa naomba mniruhusu niende kwenye mkutano pale, mengine tutayazungumza tena. Lakini nataka nitoe ahadi kwa wafanyakazi wote wa redio pamoja na TV. Niko pamoja na ninyi. Ninafahamu mna madeni yenu, mnadai taasisi mbalimbali karibu milioni 800. Nataka hizo mzifuatilie, fedha hizo zipatikane. Ninafahamu na wao pia wana madai yao. Naomba mwanze kuyashughulikia. Hiki chama ni chama kikubwa. CCM haiwezi kaishi kwa madeni tena ya wafanyakazi wanaofanya kazi nzuri. Mimi ninajua tumeanza vizuri, tutafika vizuri na tunaendelea vizuri. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu akibariki vituo vyote ambavyo nimevifungua leo. Mungu ibariki CCM. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame. Na makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi mengi na vigelegele. Jengo la Jitegemee limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowataja wale wachache sita tu watakwenda kuambatana na Mheshimiwa Rais ndani, wengine tubakie. Naam, sasa Mheshimiwa anajiandaa kukata utepe. Kuna viongozi wanaitwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam anaitwa, Kada Lubinga anaitwa pia kushiriki kuja kukata utepe hapa. Mheshimiwa Gachuma, mwenyekiti wa bodi ya Jitegemee na mwenyekiti mwenza wa bodi ya Uhuru Media yuko pale, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na meneja rasilimali watu. 1, 2, 3.
Mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda ndani kukagua jengo pamoja na kujionea mwenyewe studio za kisasa kabisa za kampuni Africa Media. Anakwenda ndani kukagua jengo ili tubakie. Na sasa kwa taarifa fupi ya ukarabati, na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua akiambatana na makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi mengi na vigelegele. Jengo la Jitegemee limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowataja wale wachache sita tu watakwenda kuambatana na Mheshimiwa Rais ndani, wengine tubakie. Naam, sasa Mheshimiwa anajiandaa kukata utepe. Kuna viongozi wanaitwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam anaitwa, Kada Lubinga anaitwa pia kushiriki kuja kukata utepe hapa. Mheshimiwa Gachuma, mwenyekiti wa bodi ya Jitegemee na mwenyekiti mwenza wa bodi ya Uhuru Media, yuko pale, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na meneja rasilimali watu. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda ndani kukagua jengo pamoja na kujionea mwenyewe studio za kisasa kabisa za kampuni Africa Media.
Jambo baba. Marhaba, habari yako? Simba wewe. Nimeona umevaa redi kabisa.
Hii ni studio yetu ya Radio Magic FM na mbele yako ni watangazaji wa Radio Magic FM. Karibu sana.
Hebu jaribu kutangaza kidogo.
Asante sana. Na msikilizaji wa Magic FM, basi karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja. Leo ilipokuwa bahati kubwa kabisa, tunaye mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuja rasmi kutuzindulia studio yetu ya kisasa kabisa, ambapo kwa kweli kwa karne hii unaweza ukaifananisha duniani kote, tunaweza kupambana nao. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na karibu sana katika redio yetu Magic FM.
Na wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Salumu Mkambala.
Ah, Salum Kambala. Na wewe?
Samira Kiango.
Ehe, na wewe?
Ninaitwa Nelson Mrema, Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Magic FM oye.
Oye!
CCM oye.
Oye!
Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Gachuma. Ninyi ndio mafundi mitambo. Safi sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hemedi Hassan almaarufu DJ Moto.
Ah, DJ Mta. Na wewe?
Naitwa Alfred Matayo Ndeogeo.
Safi sana. Aha.
Ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika studio ya Channel 10. Katika studio hii tutaweza kufanya uzinduzi kwa niaba ya studio zetu zote nne, Channel 10 Plus, Magic FM, Classic FM na Channel 10 yenyewe.
Jambo baba. Endelea tu kueleza. Yuko wapi? Ndio.
Karibu sana kampuni ya Africa Media Group. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Africa Media Group ndugu Jafari Mohamed Aliyu, kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kampuni ya Africa Media Group tunakukaribisha sana katika studio yetu ya Channel 10. Tukio litakalofanyika hapa ni uzinduzi wa studio zetu zote nne, studio ya Channel 10, studio ya Channel 10 Plus, studio ya Classic FM na studio ya Magic FM. Lakini pia baada ya kuzindua, ikikupendeza, tutakuomba uweze kuzungumza na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group, Jitegemee Trading Company Limited, wageni waalikwa na Watanzania ambao wanakutazama kupitia runinga zetu na redio zetu. Karibu sana. Zoezi letu utabonyeza kitufe litakaloashiria uzinduzi wa studio hizi. Karibu sana. Kitufe cha space bar. Karibu.
Nimeshabonyeza.
Ndio.
Hongereni sana. Kwa hiyo sasa
Bado.
bado mbona nimebonyeza?
Ndio.
Yanakuja tayari. Hiyo hapo.
Hongereni sana. Kwa hiyo mtangazaji anakaa wapi?
Ulipo.
Hapa.
Ndio.
Ehe. Akitaka kubonyeza muziki, akitaka muziki kwa mfano kupiga muziki.
Ana mawasiliano na control room.
Akitaka muziki, kuna chumba hapa jirani kinaitwa control room, kunakuwa na wataalamu kwa ajili ya huduma hiyo.
Kwa hiyo nikitaka muziki wangu hapo naweza ukapiga.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nina yuko hata sasa control room namwambia. Na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio.
Mimi nataka muziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii? Profesa J.
Profesa
Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri. Akasema nazungumza na wewe. Sijui unaitwaje huo?
J. Profesa J.
Nafikiri ni huu. Sasa mbona sikusikii sasa? Channel 10 plus.
Chumba hiki ni kwa ajili ya control room, kucontrol vitu ambavyo vinatokea katika studio.
Jamani, hamjambo? Habari za kazi? Wewe unaitwa nani? Zungumza basi kwa sauti. Omari, na wewe? Mbanda, na wewe? Isa Didi, na wewe? Na wewe? Jamani, hongereni sana, mnafanya kazi. Asante, Mungu awajalie sana. Channel 10. Oye. Sawa.
Tunaelekea katika chumba cha urushaji wa matangazo, watu naita kwa kifupi TX. Ndugu mwenyekiti, chumba hiki ndicho ambacho kinatumika kurusha matangazo ambayo yanaonekana kwa upande wa televisheni yetu.
Ujambo, hamjambo jamani?
Jambo.
Marhaba, habari za kazi?
Salama, karibu sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka George Mkisi.
Mkisi, na wewe? Na wewe? Hongereni sana.
Karibu sana.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru mambo yanaenda vizuri.
Yamebadilika sasa, tofauti na kule mlikokuwa.
Yamebadilika, tofauti na kule. Tunashukuru kwa ahadi yako.
Mungu awajalie sana.
Asante sana.
Mko juu sana sasa hivi.
Asante sana.
Haya, nawashukuru sana.
Karibu sana.
Waziri, vipi baba? Nawashukuru sana jamani.
Sawa, tunazalisha umeme kwa ajili ya matumizi yetu na hapa ni kwa ajili ya seva.
Ndio. Hapa kuna sema. Hamjambo? Marhaba.
Karibu sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agustino Mganga.
Mganga eh?
Ndio, hiki ni chumba cha satellite.
Ndio.
Hapa ndipo matangazo yetu yote yanapita kwenye satellite. Channel 10 Plus, Channel 10, Magic FM, Classic FM, zote zinapita hapa kabla hazijakwenda kwa watazamaji kituoni.
Ndio. Na wewe ndio una control.
Na mimi hapa ndio na control kwa sasa, na hivyo unavyoona vituo hapo juu ndio ambavyo viko nyumbani.
Safi sana mganga.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, Mungu awajalie sana.
Shukuru kwa ahadi yako umetekeleza, na sasa maisha ni mazuri, mazingira ya kazi kama unavyoona yameboreka.
Tutaboresha zaidi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa ajili ya kurekodi sauti.
Unaendeleaje? Ndio. Hiki ni chumba kwa ajili ya kurekodi sauti.
Hii kwa ajili ya kurekodi sauti wale walionao ripoti, lakini pamoja kuna stinja, chingo pamoja na kabla ya habari haijaruka zinatoka sauti hapo, alafu tunazituma kule juu kwa ajili ya kueditiwa kwa ajili ya kuruka kwa ajili ya habari.
Sauti za wakina nani sasa? Hongera sana.
Ndio, nashukuru.
Hongereni sana.
Karibu sana.
Na chumba hiki ni meeting room kwa ajili ya watumishi wa Radio Magic FM.
Basi nawashukuru sana.
Chumba kinachofuata ni maalum kwa ajili ya vijana wa graphics.
Mheshimiwa Katibu, asante sana kwa kufanya ukarabati wa jengo. Naibu Katibu Mkuu, asanteni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Asante sana. Hongereni sana. Asante sana. Haya, asante sana. Mimi nafikiri tutazungumzia kule.
Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza. Naomba tusimame. Amemaliza kukagua studio mpya za kisasa kabisa za kampuni ya Africa Media Group.
Isa yuko wapi?
Tumpigie makofi mengi, tumpigie makofi mengi sana.
Alisema nimpe hii. Alisema tunaenda, mbona haiji sasa? Wewe Isa.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuzindulia ofisi zetu na jengo letu kwa nia ya kuimarisha historia ya nchi yetu. Sasa nikukaribishe utumie wasaa mfupi kusalimia na kusema neno kwa waliohudhuria wakiwemo watumishi wa kampuni zetu mbili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.